Kwangu sijui naweza semaje, kwa sababu ukiona Wanyama ni image nzuri sana kwa East Africa na Kenya. Unajua anapeperusha bendera yetu, na ukiona amecheza Tottenham, amecheza vizuri sana, amewasaidia. So hii move I think ukiona coach na reaction venye wako kwa sasa hivi, ukiona kama coach hataki kumtumia. So for me is the best move for him, kwa sababu kila mchezaji anahitaji kuwa mahali anaweza kwenda kucheza, ndio azidi kupasha kipaji yake.
Na
So mimi siwezi, yani kwa hiyo upande yani nashindwa ni commentaje, lakini kusema ukweli mimi unajua kila Mkenya anataka kuona Wanyama akicheza nini. So kutoka pia England kwenda Belgium, for me singependa atoke England kwa sababu England is one of the best league in the world, unajua.
Na ndiye Mkenya wa kipekee ambaye amekuwa akicheza katika EPL. Kwa nini imekuwa vigumu kwa Wakenya wengine kupenya huko?
Yeah. Imekuwa vigumu kwa Kenya kupenya huko kwa sababu haikuwaga tu ni mambo na talent ama inakuanga ni mambo na inaitwa ranking. Ukiona mchezaji kucheza England lazima Kenya tukue ranking above 62 to number 1, from 1 until 62. Na lakini sisi Kenya tumekuwa 180 huko namba 90 hivyo. So ndio maana umeona imekuwa vigumu sana Mkenya kwenda England.
Okay, swali jingine kutokana na Wanyama ni kwamba ameuzwa kwa 1.2 billion shillings. Sasa zake hapo ni ngapi? Za Tottenham ni ngapi?
Kusema inakuanga mimi venye mimi najua ina depend na venye agent wako ameagree na club.
Okay.
Sometimes inakuanga maybe mchezaji unapewa 20% ama unapewa 30% ama 10%, ina depend tu na contract yako venye umenegotiate na club. But hiyo yote ni agent anakuanga amenegotiate na club.
Oh. Okay.
Ukiona kama sasa hivi venye Wanyama alikuwa bado na contract na Tottenham, so kumaanisha ina depend venye agent wake ame negotiate hiyo deal, kwa sababu yeye mwenyewe ni kushua kwa anataka kutoka, unaona. But sasa kama club ilikuwa inataka kumuuza, unapata maybe wanamwambia kwa hii pesa atakupea 30% ama anakupea 20 ama 10. Yeah.
Nitakueleza wazi wazi kwamba ni kama maejenti ambao wanachaguliwa na wachezaji wa Kenya ni kama wafanyi vizuri sana Were, na tunajua wachezaji wengi sana wa hapa Kenya ambao wamebwagwa na agents wao ambao wanawauza, sivyo? Sasa wewe kama Paul Were, experience yako na agent wako ulipokuwa katika nchi za kigeni ilikuwaje?
For me unajua agent wako na sauti sana kushinda hata mchezaji. So ina depend agent mgani umepata. Unaweza kama sasa for example mimi nikipata agent wa Cristiano au nipate agent gani, naweza enda timu yoyote in the world. So but ukipata agent mdogo mwenye ana connection, ana watu wa kupatana nao, so inakuwa ngumu sana kwa mchezaji. Hata kuwa na taji, unaweza kuwa mchezaji mzuri sana, lakini kama agent wako hana connection na ni agent mdogo, utapata tu anakupeleka hizi vilabu ndogo ndogo ndogo, na ukipata anakupeleka hizi vilabu ndogo ndogo, maybe ziko na mashida kidogo kidogo.
All right.
Unajua Wakenya maybe wajui, lakini huku nje pia si mchezo. Kuna matimu pia zilipi, kuna matimu pia zina frustrate wachezaji. Kama foreigner unajua lazima ukuwe 150%.
Oh, hivi kuna klabu ambazo unachezea na hazikulipi tu.
Yeah, hazikulipi nini, yeah.
Ala.
So lazima wapeleke FIFA, na hiyo FIFA ukiwapeleka inachukua kama mwaka ndio maybe ukuje upate pesa yako. Yeah, iko hivyo.
Kwa hivyo tusiwe tukiona wachezaji tunasema wana doo sana wa kimataifa.
Hivyo unajua sasa hivi naweza vaa vizuri kama for example Boni, unajua navaa vizuri, nimenyoa vizuri na nusu vizuri, ule Were na pesa ule, unajua basi hivyo ni venye tu vitu zingine hatuwezi ona kwa media, social media nini, zingine tunajiwekea, lakini as a you just have to work hard, kwa sababu hujui mahali Mungu amekuweka riziki yako.
Okay.
Yeah.
Very good. Were, tunapotamatisha, uko wapi sasa siku hizi? Kwa sababu niliacha bado hujajiattach kwa klabu yoyote.
Sasa hivi nilikuwa nangoja klabu, ni sign club, lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu I think nilikuwa nafikiria maybe nicheze hapa nyumbani mwaka moja, nikifikiria kama naweza cheza vizuri nifunge mabao.
So ndio agent wangu anashughulika na negotiate.
Oh.
So hiyo nataka kuweka tu chini ya maji, na surprise kila season.
Unasubiri club ya hapa hivi. Ah, very good, very good. Nashukuru sana basi kwa kusema nasi Were.
Yeah. Okay, karibu ndugu yangu.
Siku nyingine tutakualika katika studio tukuulize maswali mazito mazito ambayo hayaulizwi sana katika soka, lakini kwa sababu ya muda tunasema shukran sana kwa sasa.
Karibu, siku njema.
Asante. Haya.